Sababu zipi ambazo zinapelekea mtu sasa asiweze kufikia malengo yake?
Kwanza kabisa kama awali hapo nilivyoanza kusema kwamba binadamu sote tuna malengo na kila mtu ana lengo lake kwamba anataka kufikia wapi.
Aiwa. Wapi? Ndio.
Hasa tukija katika Uislamu kwamba wote lengo letu ni
Jana.
pepo.
Sasa.
Kwa hiyo tumefanya yani ili tufikie nini malengo yetu lazima tuwe na tufanye ibada na nini Mwenyezi Mungu kashatuwekea.
Sasa.
Hiyo kidogo tuweke pembeni.
Sasa.
Sasa unakuta ni kuna muda mwingine unakuwa tunasema mtazamo duni.
Mtazamo duni. Kwa hiyo mtu akiwa na mtazamo duni kwamba unavyofikia.
Ukiwa na mtazamo duni yani una lengo lako labda ni kufanya kitu fulani na tuseme labda ilizoeleka au umeona watu mbalimbali wamefanya nini, wameshindwa kufikia lile lengo ambalo wewe binafsi ndo umepanga kufikia lile lengo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Aiwa.
Kwa hiyo unakuwa na mtazamo duni kwamba hawa wameshindwa, mimi nitaweza kweli? Sijui umenifahamu?
Hapo nimefahamu kwamba mtu akiwa na mtazamo duni kwamba afiki lengo lake.
Lakini sasa yani kwa nini useme hawa wameshindwa mimi yani usichukulie hawa wameshindwa au hawa hawajaweza.
Sawa sawa.
Au sisi wanafunzi ukisema kibongobongo tuna msemo mmoja wa shule unasema, tuseme ni msemo fulani ambao wa kukatishana tamaa, na pia yani msemo ule unaleta yani unajenga mtazamo duni au unajenga ufinyu fulani wa fikra, yani unamjenga mwanafunzi ashindwe kufikiria mbali.
Ndio. Sawa sawa.
Utasikia wanafunzi wanaambizana kasoma Nyerere, sasa hivi yuko kaburini
Anasema kwamba elimu yake imefariki kwenye shimo.
Ndio.
anapigwa marungu, kasoma nani sijui. Kwa hiyo unakuta yani ni maneno ambayo ya kukatisha tamaa na maneno ambayo yanajenga ufinyu wa fikra wa kufikiria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona yani unakuta mwanafunzi anakuwa na haiangalii elimu mtazamo ule wa sahihi.
Ndio.